Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu siku nyingine kwenye kipindi cha Extraordinary Insights. Kumbuka upo nami Rebecca Dennis kama mtangazaji wako, na siku hii ya leo nipo nao vijana mahiri kabisa, Emmanuel, Daktari Emmanuel Manyonyi pamoja na Imani Hezron. Kwa mara nyingine tena, karibuni.
Asante.
Asante sana.
Kipindi kilichopita alianza kuomba
Nilikuwa mimi.
Imani, karibu tupatie ombi.
Basi tuombe. Baba mwema mtakatifu, Mungu uishie milele, tunakualika karibu sana kwa ajili ya kutuongoza na kutupatia neema yako. Yale ambayo tutajifunza yakawe ni dira katika kutuelekeza kupokea utukufu wako na kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Ndio ombi langu katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Siku ya leo, kipindi kilichopita tuliangazia mambo gani ya muhimu ya kuongea ukiwa kwenye mahusiano ambayo ni yenye afya na yenye malengo. Lakini siku hii ya leo tutaongelea swala zima la ni mambo gani wanaume wanapenda wanawake wafahamu kuhusu wao. Nimeanza na nyie kwa sababu mmeoa wote, lakini naona kuna mambo ambayo bado mke wako hafahamu kuhusu wewe kama mwanaume, sio wewe kama Imani. Sijui umenielewa. Maana Imani ana tabia zake, na wanaume kwa ujumla kuna mambo ambayo wanahitaji wanawake wafahamu kuhusu wao. Sasa nianze na Daktari Manyonyi, karibu.
Asante sana. Ni mada ambayo inagusa sana maisha ya wenzi ama watu walio katika mahusiano, wameshakwishafunga ndoa. Inagusa sana na ni pana sana, kwa sababu mahusiano ya ndoa ni shule ambayo mtu hawezi kuhitimu. Na kwa bahati nzuri mtu anapewa kwanza cheti, alafu ndo anaingia darasani.
Ndo masomo yanaanza.
Kwa hiyo ni shule ambayo mtaendelea kujuana, kusomana, kujua mwenzako anahitaji nini, mwenzako hahitaji nini, mnapaswa mwende wapi, wapi kuna shida muweze kurekebisha na mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunapokuja moja kwa moja kwenye hii mada ya yale mambo ambayo mwenzi wako wa kike anatamani wewe kama baba familia ama mume uweze kufahamu. Kwa hiyo yako mambo mengi, na kwa sababu yako mengi tunaweza tukaendelea kuyajadili katika upana wake, lakini lengo ni kuweza kufikisha ujumbe wa kile ambacho tunatamani sana sisi kama baba ama mwenzi wa kiume aweze mwenzake kuyafahamu. Kimsingi yako mambo mengi. Cha kwanza ambacho ningetamani sana kukiongelea kikiwa kinajumuisha mambo mengi, kina msingi wake katika maandiko matakatifu. Msingi wake umejengeka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na lile fungu la 18, ambapo Mungu alipomuona amemuumba mtu na amekuwa mpweke, akaamua kumfanyia msaidizi. Kwa hiyo sisi kama wanaume, kama baba, tunatamani sana wenzi wetu wawe ni wasaidizi. Na tunapoongelea usaidizi uko katika nyanja tofauti nyingi na pana sana. Tunahitaji mwenzi wetu aweze kutusaidia mambo ya kiroho, aweze kutusaidia mambo ya kiuchumi, ikimaanisha kiroho ni pamoja na ibada, pamoja na maombi na kuinuana pale ambapo tunahitaji kufanya ibada, ziwe ni ibada kweli ambazo zinatuinua na zinatusogeza karibu na Mungu. Maana katika haya mahusiano yote hakuna kitu kinachoweza kuwasaidia mkawa imara, mkadumisha upendo, mkasaidiana katika changamoto zote za kimaisha kama tutakuwa imara katika swala zima la ibada na maombi. Kwa hiyo tunatamani sana mwenzi wetu aweze kuwa ni msaidizi katika hiyo nyanja ya mambo ya kiroho. Pale ikitokea labda nimesahau ama sipo, basi tunainuana, tunaombeana. Kweli mume wangu leo, yani mtu anakuwa anajisikia vizuri sana kwamba kwa mfano mimi mke wangu ananiambia, mume wangu kweli leo nimekuombea, ninaomba Mungu akubariki huko kazini, ufanye kazi zako vizuri, zikaguse maisha ya watu wakapate kumuona Kristo.
Na watu wengi wakabarikiwa kupitia huduma ambayo unaifanya. Linakuwa ni jambo ambalo linatia moyo na linanifanya niendelee kuwa na moyo zaidi wa kufanya shughuli zangu. Kwa hiyo kuna mambo mengi nimeongelea tu habari za swala zima la kiroho. Kwa ziko nyanja zingine, kiuchumi. Hatupendi tu mama aliyekaa tu, wamezoea kusema goalkeeper.
Sasa mwingine jamani ametafuta kazi amekosa, anafanyaje? Manake ulimwengu wa sasa hivi wasomi ni wengi. Huwezi tu ukamaliza chuo ama ukamaliza, maana naniangalia.
Unajua najaribu kusikiliza msingi wa swali lako. Na wakati fulani lugha ni ngumu. Ndio maana mimi ninajaribu kuambia watu lugha ni ngumu. Jambo la kwanza ni kwamba unasema kuna kazi na ajira. Ametafuta nini amekosa?
Ajira.
Okay, sawa.
Yes.
Lakini sio kazi. Kazi zipo, ndio, ila ajira ndo amekosa.
Kazi huwezi kukosa. Hata
Tena ni ajira ya namna gani? Ajira ya kuajiriwa. Sasa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli leo nadhani tuwe na mada siku nyingine ya kuisema kwamba pamoja na kwamba tunategemea ajira za kuajiriwa, lakini tujifunze, na uzuri tumeelekezwa na sisi watoto wa Kiadventista tunafundishwa sana kwamba tuanze kujipanga, kujitegemeza wenyewe, kwa sababu tunakoenda kuna wakati tutakuwa restricted, hatuwezi tena kuhimili vigezo na masharti ya wale ambao wanataka kutuajiri, kwa sababu zitatutenga mbali na muumba wetu. Kwa hiyo tuanze kujitegemeza. Sasa nilikuwa nataka uweke sawa hiyo lugha.
Sawa, basi wamekosa ajira. Ehe.
Yeah.
Sasa Imani, wewe kwa upande wako ni kitu gani ambacho unatamani mke wako afahamu kuhusiana na wewe kama mwanaume, sio wewe kama Imani?
Naam.
Yaani katika maisha yenu ni vitu gani ambavyo hajavifanya ama hajavitambua, labda sasa ndo wewe unavyotamani afahamu? Maanake tunaelimishana, anaweza akawa anafahamu lakini kuna mwingine kule.
Naam. Aelewe. Nikwambie kitu Rebecca, yote ni tisa. Hakuna kitu ambacho mwanaume anaweza akapenda na anakithamini na anaona kama mwisho matatizo kama mwanamke kujua kwamba huyu ni mume kwangu. Hilo ndilo kubwa kuliko, yaani ajue ule uwezo, autambue ule uwezo wa utawala, autambue yale madaraka ya kwa kichwa. Kwa bahati mbaya sana leo kuna watu wanataka kushindana.
50-50.
Yes. Sasa ni kitu ambacho ninampenda mwanamama huyu ambaye nilimsikia siku moja akihojiwa kwenye moja ya televisheni kubwa sana nchi jirani kule Kenya. Ni jaji wa mahakama kuu. Akasema tumeharibiwa sana na hizi declarations ambazo zimeletwa na movements. Inatufanya tutake vitu ambavyo hatutakuja kuvipata. Mwisho wa siku tumeingia kwenye matatizo makubwa sana leo duniani. Tunashindwa kutambua. Yaani hakuna mwanaume yeyote ambaye atapenda kitu tofauti na yeye kutambuliwa tu. Yaani jua uwezo wake ambao amepewa ndani yake.
Kwa hiyo shida ni kutambuliwa kwamba wewe ni mwanaume.
Hiyo tu. Yaani sikiliza, Rebecca, unajua Johnson ni mume wako. Hilo la tosha. Vingine huwa ni vikorombwezo tu. Ukimthamini, ukitambua kwamba huyu ni mume kwangu, haijalishi wewe ni rais, haijalishi wewe ni makamu wa rais, haijalishi wewe ni CEO kwenye moja ya makampuni makubwa duniani, ila unapofika nyumbani unajua mume wangu nimekuja leo, unataka nini? Nini? Hicho ndicho ambacho mwanaume angetamani mwanamke ajue kuhusu yeye. Kwangu mimi ndicho ninachoona, atambue kwamba mimi ndiye mume kwake.
Kwa kitu cha kwanza, mambo ya kiroho, kusaidia katika swala zima la kukuza kiroho. Maanake kama familia ni kukuzana,
Yaani alichokuwa anajaribu kusema dokta ni kwamba mke awe msaada kwako.
kama Mungu alivyolinda kwamba ni msaidizi.
Yes. Kwa hiyo msaada inajumuisha yote hayo, awe ni msaada katika masuala ya kiroho, kwa sababu sio perfect wakati wote, kuna wakati tunakwenda kinyume kidogo.
Awe msaada kwako wakati wa uchumi. Kuna wakati masuala ya kazi hayaendi vizuri, hata kama unafanya kazi tunajua tunapitia pengine migogoro na nini, ama sio migogoro, mambo hayajaenda vizuri, kwa hiyo kipato kidogo kimeshuka, ama labda mahitaji yamekuwa mengi na sasa wewe mwenyewe huwezi, lazima aweze kukusapoti. Awepo mtu anayeweza kukusaidia kujaribu kubeba, kwa sababu ukishaoa familia ya mke wako na familia yako zote ni za kwako. Lakini unapokuwa na mwanamke anayeweza kukusaidia kubeba mizigo hiyo, kuna wakati unaweza usihangaike hata na familia yako na familia yake. Yeye anajua mama hana kitu, anakuja kukuambia mume wangu, nadhani kule kwetu kule ukoni kwangu kuna hitaji fulani hivi, tunafanyeje? Hebu kabla hujasema sema, lakini nimefanya moja mbili tatu, wakati unaona namna ambavyo tunaweza tukasaidia vizuri. Yaani tungetamani tumpate mwanamke kama huyo. Atoke wapi huyo?
Wanasema mke mzuri, mke mwema hutoka kwa Bwana. Lakini kwa sababu nyie tayari mna wake wema, Bwana amewapatia hiyo.
Bwana ametupatia.
Kwa hiyo mnachosema ni kwamba wapo wale ambao kama ulivyosema kwenye swala la uchumi kwamba mwanamke tu yuko nyumbani. Hiyo ni mojawapo ya kutokuwa msaada. Manake sasa kama uko nyumbani huwezi kujua ni kitu gani kinaendelea nje ya nyumba.
Na nadhani naweza nikawa na nadhani sijui ataniweka sawa, lakini nadhani maana ilikuwa ni moja. Kuna mwanamama anaweza kukaa nyumbani kwa sababu fulani fulani. Ninamjua mama yangu mmoja ambaye yeye ni wakili, yuko Marekani. Yeye ni wakili mkubwa sana, ni msomi wa sheria. Aliamua, mume wake pia ni mtumishi, wako kule Marekani. Alisema atakaa nyumbani kulea watoto wake. Watoto wote wamelelewa na mama.
Kwa hiyo lengo lake sio kwamba hataki kwenda kufanya kazi kwa sababu hana ajira ama kazi, lakini aliamua kukaa nyumbani.
Ndio, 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 ndio. Aliamua kukaa nyumbani. Sasa msaada wake unakuwaje? Alichokuwa anasema dokta, cha kwanza anaandaa familia. Huo ni msaada wa kwanza. Namba mbili, atasaidia katika kuhakikisha anadhibiti. Yuko nyumbani, anadhibiti yale ambayo baba analeta. Shida inakuwa ni moja, kuna huyu mama ambaye ni mke wangu ama mke wa mwingine, hana ajira, yuko pale nyumbani, hata udhibiti wa pale nyumbani ni shida.
Afanye.
Ukimpatia hata pesa, utashangaa umeweka labda hata unasema jamani, chukua hii 500,000 naomba uipangie vizuri mahitaji tulionayo itutoshe. Wiki moja tu unashangaa vitu vilivyonunuliwa pia vipo. Ukiuliza atakwambia nimenunua vitenge, nilienda sijui kusuka. Sasa huyo sio msaada.
Sasa jamani, si anatakiwa apendeze, manake nayo ni sehemu ya kuwa kama unajua, sisemei kwamba ni vizuri au ni vibaya.
Yeah.
Kila kitu kinatakiwa kiwe na kiasi, si ndio? Kwa hiyo mwanamke unapompatia pesa vile unavyotaka awe msaada, kama binadamu kuna sehemu anakosea. Sio wote ambao priorities zao ziko straight kwamba mimi ni hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Labda do.
Niongezee kidogo hapo. Katika hilo swala la kiuchumi, nilikuwa namaanisha kuinuana, kusaidiana kiuchumi. Kuna vitu vingi na kuna matumizi mengi nyumbani ambayo kimsingi yanachangia uchumi kutumika, nikiwa namaanisha pesa na matumizi nyumbani, jinsi maji yanavyotumika nyumbani, jinsi umeme unavyotumika nyumbani, mambo ya usafi pale ndani, chakula na vitu kama hivyo. Kwa mfano, mnaweza mkaa mmemwajiri mtu ambaye huyo mtu kuna bajeti ya chakula itaongezeka, huyo mtu kuna bajeti ya maji itaongezeka, huyo mtu kuna bajeti, yani katika kila nyanja itaongezeka, mahali pa kulala na mavazi. Hizo ni bajeti ambazo zitasaidia katika uchumi. Kwa hiyo mama hata kama hatakuwa na kazi ya ajira, anaweza akasaidia kusahihisha na kuweka vizuri uchumi wa nyumbani ili matumizi yasitumike hovyo hovyo ama kupita ile kiasi ambayo ilipaswa itumike. Lakini pia mama anapokuwa nyumbani, baba anakuwa anatamani sana, yaani mama asikae tu kwamba nimeshamaliza kufua nguo, nimeshamaliza kufanya usafi wa nyumba, nyumba ni safi, imepangika, iko in order, nimeshamaliza labda kupika chakula, Kimeiva tayari kwa ajili ya familia kula. Of course ni vitu ambavyo vinasaidia, ambavyo wanaume wanapenda kuona vitu kama hivyo. Nyumba iko in order, imepangiliwa vizuri, makochi anapenda, nguo tayari zimefuriwa, ziko tayari standby, anavaa na zinaonekana vizuri, anapenda chakula kitamu kimepikwa, mtu anatumia anakula, anapenda vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado vikishamalizika kufanya, bado mwanaume anatamani aone huyu mwanamama akijishughulisha, akijitafakari katika kile kwamba naweza nikafanya nini, labda biashara ndogo ndogo hapa nje, naweza labda kama mna mahali pa kulima bustani, unalima mboga mboga kidogo, ama yani kitu chochote ambacho angalau kina add, kinaongeza value yoyote katika swala zima la uchumi na kupunguza matumizi. Kwa ni miongoni mwa vitu ambavyo wababa tunakuwa tunatamani. Tupendi kuona mtu amekaa tu kama goalkeeper, kama unavyosema, anatumia labda anatumia mavazi ya gharama. Mtu anaweza kutumia shilingi 50,000 kununua tu mavazi, lakini kuna mavazi ambayo yana bei tu nafuu nzuri, mazuri. Unaweza ukatumia mavazi hayo kwa kadri unavyopata pesa. Sasa kama unapata pesa ambayo haijitoshelezi na unapeleka hela yote 50,000 kwenye mavazi, hiyo inamaanisha ni changamoto. Kwa hiyo wanapenda sana mtu ambaye anaelewa uchumi, anajua pato letu ni kiasi gani, kwa hiyo tutumieje, na yeye anaongeza nini ili kuweza kukidhi haya mahitaji, ili tuendelee mbele na kuendelea na kukidhi mahitaji yetu.
Jambo lingine Rebeka, ngoja nikwambie. Hakuna kitu ambacho wanaume wanakipenda kama mpate mama anayeweza kutafsiri ndoto zake.
Kwa hiyo kumwelekeza mwanaume namna ya kufanya kitu na kuhakikisha kwamba kile alichosema nataka kifanyike kimefikia malengo.
Yes.
Ni kitu ambacho mnapenda mwanamke afahamu.
Yes, tunachopenda ni kwamba mimi nina ndoto zangu namna ninavyotaka familia iende. Kwa hiyo mama, wewe kazi yako ni kutafsiri, na kama una mashauri yaje kwa ajili ya kufanya yale yawepo. Sijui tunapatana. Wanapenda sana wanaume kwamba tunataka tujenge nyumba ya namna fulani. Yeye anapokea. Kama anadhani kuna wazo mbadala la kuboresha jambo hilo, lije kama suggestion, kama mashauri, niseme kama mashauri. Unajua kitu kinachotoka juu ni oda. Sasa katika ndoa haiko hivyo, lakini baba anabaki kwa kichwa, ila mama inapaswa ajue kwamba mume wangu hiki, kwa sababu mimi ni msaidizi wake. Sasa ndicho kinakuja kile, mimi ni msaidizi wake, hiki sawa ni kizuri, ni kikubwa sana, lakini kwa anavyoitaka ninadhani hatuwezi kwenda nacho. Mume wangu, kwa nini tusifanye hivi? You are coming up with such, kwa namna fulani ya kuiblend ama kuimold ili tupate matokeo mazuri.
Kwa hiyo, hebu ngoja kwanza daktari.
Nilitaka niongezee kidogo, sijui ulikuwa unasemaje.
Endelea Ongezea.
Ukinipa ruhusa nitaongezea hapo. Kuna jambo nilikuwa ninaliangalia na kulitazama katika mtazamo mzuri sana. Nilikuwa nasoma kitabu cha Yeremia sura ya 31 na fungu la 22. Anasema Bwana ametengeneza jambo jipya duniani. Mwanamke atafanya nini? Atamlinda mwanaume. Ikiwa inamaanisha mwanaume, kama alivyosema kaka hapa, yeye ndiye kichwa cha familia, ndiye anapaswa aonyeshe dira kwamba where are we, tunaenda wapi, tunahitajika tufike wapi. Kwa hiyo kama alivyosema kaka, kazi ya mama sio tu kwamba inaishia kutafasiri hizi ndoto ambazo dira, kichwa cha nyumba kimebeba, kwamba kazi yake sio kwamba inaishia hapo tu. Anapaswa atafsiri njozi na malengo na plans ambazo mume wake amebeba, kwa sababu ndiye kichwa. Haiwezekani mambo yakalegalega katika familia alafu yeye kama kichwa yuko tu. Ni lazima atakuwa ana plans ambazo anahitaji waweze kuzitekeleza ili waweze kufikia destination fulani. Kwa hiyo kazi ya mama ni kumsaidia, kumlinda, kumshauri. Wanapokaa pamoja inamaanisha wanashauriana. Kwa hiyo mme anaweka njozi na dira kwamba na utaratibu kwamba jamani, liko jambo hili tunahitaji tufike mahali fulani, tunahitaji tuwe na utaratibu huu ili tuweze kufika hatua fulani. Kwa mama ni kupokea.
Haimaanishi anaishia tu kupokea na kutafsiri hizi njozi ambazo baba amezibeba. Hapana, bado ana kazi ya kumlinda, kumshauri. Kwa mfano tu, mme wangu, nadhani hili jambo kuna moja mbili tatu, tukifanya hivi tunaweza tukakwama. Mimi nilikuwa ninadhani, ninaona mtazamo huu, then wakishauriana vizuri na kubeba hizo njozi kwa pamoja, then wana move, lakini isije katokea tena misuguano kwamba na mimi nina haki ya kutoa wazo fulani na wewe hapana.
50 50.
Hiyo inakuwa ni changamoto. Nitaka kuongezea hapa katika aliloongea hili kaka,
Hizo tunapenda.
Sasa jamani, si ni ndoa? Ndoa wote tu sipendi kutumia neno tuko sawa kwa sababu hatuko sawa. Mfano nimekuja Imani, wewe ndo mume wangu wa stage sasa hivi.
Okay.
Mume, nataka kwenda kwenye rafiki yangu.
Yeah.
Sio kuomba, yani ni kama
Sasa hata kabla hujaendelea mimi nishakuelewa haipaswi hivyo.
sasa jamani, kwa nini nisifanye hivyo?
Yes, huwa iko hivi. Mume wangu kesho yani sikiliza. Kesho kutakuwa ya Jeni itafanyika Boma Ng'ombe, na sisi marafiki zake, si unamfahamu Jeni? Anamfahamu. Ninapenda kukwambia ili tuone, kwa sababu nilikuwa napanga niende. Unaonaje?
labda itafanyika saa 2.
Kwa hiyo sasa ulikuwa unatakaje? Utasema nilikuwa nataka niende na wenzangu. Okay, mna usafiri? Ataanza kukuuliza. Umesikia? Mna usafiri au ulikuwa unategemea mimi ndo nikupeleke? Tumeorganize usafiri, tutaenda na wenzangu. Kwa hiyo nini ni waweza kufanya? Nilikuwa nataka tu niongezeka nauli kidogo ili nichangie kesho. Hiyo utashinda. Kitu ambacho hatutaki, kitu kinafanyika jioni, unakuja kuniambia asubuhi, maana yake ni tayari ulikuwa una plan. Kwangu mimi nasema kumbe alishapanga, mimi napewa taarifa.
Ya, hiyo inaleta mgogoro.
Kwa nini ilete mgogoro wakati unajua ni sehemu gani niko naenda?
Ni kwa sababu tu ya hivyo vitu viwili. Huyo baba ndiye amebeba maono na ndiye kichwa cha familia. Kwa hiyo inahitajika kuwe na plans na mashauriano ya mapema.
Yes.
Yaani mwanaume ameumbiwa hicho kitu kipo, anapenda tu kutambuliwa, ya kwamba yes, kutambuliwa tu.
Yeah. Recognition.
Na nilihitaji kuongezea kitu cha ziada ambacho wanaume wanapenda. Katika kutafakari, nadhani ni kitu ambacho ni cha muhimu sana katika mahusiano, na msingi wake niliujenga katika kitabu cha hicho cha kisema kitabu cha Efeso.
Okay.
Yes, Waefeso sura ya 5 na lile fungu la 33.
Waefeso. Yes. Yeah.
Maneno ya mwisho kabisa yanasema ya kwamba mke asikose kumstahi mume wake.
Tafsiri sasa, unapomwambia leo kile ambacho tulikuwa tunakisema hapa, ukimwambia leo kabla ya kesho, anaamini kwamba uko tayari kwa kile atakachokujibu.
Kwa akisema hapana,
Ndio maana yake ni kwamba wewe ndio kile ambacho nikuambia, unaleta suggestion, unaleta request, sio suggestion, unaleta request kwake. Mume wangu, ninaomba. Tena usemi nataka.
kuna kitu wakati unaanza kipindi umesema kwamba recognition, kumtambua kwamba huyu ni mume wangu ama huyu ni mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano, ni mwanaume tuseme.
Yeah. Kutambua. Na.
Ukasema mwanaume ni mwanaume na ndio kichwa cha nyumba. Sasa kuna kitu anaweza akafanya huyo kichwa cha nyumba kwangu mimi ambaye ni mwili wa nyumba kikawa
Haileti mantiki. Sasa namna bora ngoja aanze doctor, nitamalize.
Yes, afu utamalizia.
Yeah.
Bahati nzuri mahali ambapo sisi tunaweza tukasimama na tukaegemea ikawa kama ni kielelezo kwetu ni maandiko. Na katika hilo jambo nilikuwa ninasoma kitabu cha Waefeso hiyo hiyo sura hiyo ya 5 na fungu la 24. Inasema hivi, ni msingi mzuri sana katika kutatua hilo ambalo umelisema. Anasema hivi: lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
kwa hata kama akikosea tuende.
Kwa hiyo nikiendelea kuongezea hapo, niliendelea pia kusoma sura hiyo hiyo, nadhani ile fungu la mwisho kabisa, sura hiyo hiyo fungu la 33. Maneno ya mwisho yanasema hivi: Wala mke asikose kumstahi mumewe. Sasa hivi vitu vinaenda sambamba. Mwanaume anapenda utii, maana yake ndiyo maelekezo ambayo Mungu mwasisi wa ndoa, taasisi kongwe, mwasisi wa ndoa ametoa maelekezo ambayo yatasaidia hawa wenzi waweze kuishi kwa amani, wakitambuana yupi anataka kipi, kipi kifanyike na utaratibu upi uendelee. Haya mambo yatasaidia sana. Kwa hiyo utii unaendana na kumstahi. Kumstahi inamaanisha usimvunjie adabu. Maana ndio maana Bible inatuambia mzee hakemewi, mzee umkaripii. Lakini kuna namna unavyoenda unaongea na mzee kama unavyoongea na baba. Hata kama baba amekosea usimwambie baba umekosea bana. Hapana, no, iko namna. Ndio maana Bible inasema mke asikose kumstahi mumewe. Inamaanisha hata kama amekosea, usimdhalilishe, usimwaibishe. Inawezekana ni kwa watu ama ni kwa ndugu ama ninyi wenyewe hapo mnapokuwa mnahusiana, haupaswi kumwaibisha. Iko namna ya kupresent jambo lako, then mnaliharmonize, mnakwenda vizuri kwa pamoja, wala hakuna misuguano, mambo yanakuwa ni mujarabu kabisa.
Sekunde 30.
Yes, nikupe mfano, amemaliza yote, lakini sasa tuje kwenye mfano wa duniani hapa kabisa kabisa. Wewe asubuhi mume wako amekuja, amekuambia nataka hakikisha nenda mahali fulani kafanye 1 2 3. Kichwani kaja ukahesabu 2 5 ukasema hapana. Ngoja nikwambie wanavyojibu sasa. Mimi sasa niko kwenye pati yako. Tulia tu, usikatae. Akirudi mume wangu, niliwaza kitu. Ni kweli uliniambia nifanye hiki, lakini nikawa na wazo lingine la kulifanya jambo hili kwa namna iliyo bora zaidi.
Hapo hujafanya ama umefanya?
Hujafanya. Si kwako haija sound. Na utaki kumwambia kwamba ni nataka, yani kwa sababu usimwambie kwamba bwana hichi kitu hakiwezekani. Utapigwa na kufanya utafanya.
Kwa hiyo wewe unayenitazama hivi sasa, kama wewe ni mwanamke ama mdada kama mimi hapa, hujaolewa, unategemea ama una mipango ya kuolewa mbele ya safari, Mungu akipenda, hayo ni mambo ya kuzingatia. Nadhani hayo ni kwa uchache tu, yapo mengi sana.
Yeah, ni kwa uchache, Mengi sana.
Kwa hiyo shikilia hayo, lakini pia ukakaa na wakubwa, ukaongea nao kama uko huru nao, na kama kuna mtu unaweza muamini ambaye anaweza akakusaidia kwa namna hiyo, basi wanaweza kukuongezea elimu nyingine zaidi na zaidi. Kipindi cha leo hakina la ziada. Ulikuwa nami Rebecca Dennis nikiwa naye Imani Hezron pamoja na Daktari Emmanuel Manyonyi. Daktari, tufunge kwa ombi.
Okay. Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya kutuongoza katika kipindi hiki. Wewe ndiye mwasisi wa ndoa, ndoa ambayo ni taasisi kongwe. Usipoweza kuingilia kati na kusimamia nyumba zetu na ndoa zetu ili zikaweze kujengeka katika misingi ya neno lako, na wewe ndiye ukitushikilia na kutuimarisha, tunaamini yote yanawezekana katika wewe. Tunaamini baraka zako zitaendelea kuwa nasi ukitubariki na ukitusaidia, katika jina la Yesu, amina.